Soma ndugu.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Soma.
25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
Enyi waume, wapendeni wake zenu. Kama wanaongelea tena nani kama nani hapo? Alilipenda kanisa akajitoa. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kama Kristo alijitoa
If Christ offered himself,
ni kwa sababu ya upendo.
it's because of the love.
Alikupenda.
He loved you.
Na ndio maana alifanya nini? Alijitoa.
This is why he offered himself up.
That's right.
Na kama alijitoa,
And if he offered himself,
anapenda na wewe ufanye nini?
he wants you also to offer yourself.
Ujitoe na wewe. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Kama alijitoa,
If he offered himself,
inabidi na wewe ufanye nini? Ujitoe.
you have to offer yourself also.
Paulo ndo akasema kwamba, akaambia Wagalatia
Paul told the Galatians,
kwamba kifo cha Kristo kilionyeshwa kwenu kama vile movie.
the death of Christ,
That's right.
it was revealed to you as a move.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kilionyeshwa kwenu kama vile nini? Movie.
It was shown to you as a move.
Mateso kama gisa alivyojitoa.
The suffering, the way he offered himself.
Maandiko anasema hivi.
The scripture says he was naked.
Alibakia uchi. Tunasikilizana?
Are we listening?
Yeah.
Alivalishwa kofia miiba.
They put him the crown of thorns.
Alitemewa mate.
He was spat on.
Alipigwa mangumi.
He was beaten up.
Alizarauliwa kuachwa uchi, mwanaume mzima.
He was neglected without any clothes.
Na alikuwa na nguvu.
And he had power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, mnaamini kwamba alikuwa na nguvu za
Ndio.
Do you
kujiokoa?
Ndio.
believe that he had the power to save himself?
Maana Pilato alienda kwake akamwambia kwamba wewe hujui kwamba mimi nina nguvu za kukuokoa.
Because the Pilate went to him. He told him, don't you know that I have authority to save you?
Pilato huyo anamwambia Kristo.
Pilate was telling Christ that.
That's right.
Pilato akamwambia Kristo hivi, niambie wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Pilate tell Christ this. Tell me, are you the king of the Jewish?
Haleluya Bwana. Napenda hayo maneno.
I love this word.
Niambie wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Tell me, are you the king of the Jewish?
Haleluya Bwana. Kristo akamwambia wewe unasema.
Christ said, you said that.
That's right.
Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kingine ambacho alichosema.
But there was something else which he said.
Ufalme wangu, haleluya, hauko hapa.
My kingdom is not of this world.
That's right. Hallelujah.
Hey!
Kama ufalme wako hauko hapa, uko wa wapi sasa?
If your kingdom is not of this world, where is it?
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wow.
Haleluya Bwana. Maana
Because
Pilato alimwambia Kristo hivi,
Pilate,